Kusoma Biblia hii tutaona kuna watu wa kadha wa kadha ambapo Mungu alisema na wao, Mungu alisema na wao wanapaswa au wanatakiwa kufanya nini, lakini walipoenda kinyume na kile ambacho Mungu aliwaambia, kuna mambo ambayo yalitendeka kwenye maisha yao mpaka wakaregret kwa nini hawakuitii sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ambao Mungu alisema na wao fanya hivi A, B, C, D, lakini walipokosa au walipofanya kinyume na kile ambacho Mungu aliwaambia, ilikuwa ni madhara kwenye maisha yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza kuangalia kile kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi, Judges, Waamuzi, yule msomaji wa Biblia sijui leo ako wapi? Waamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Waamuzi chapter 6, Waamuzi chapter 6. Bwana asifiwe. Haleluya. Waamuzi chapter 6, madhara ya kusikia sauti ya Mungu na kutokuitii. Tunaweza kuanzia verse 1. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele ya macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Wana wa Israeli walifanya maovu mbele za Bwana. Kwa maana nyingine ni waligeuka kile ambacho Mungu alikuwa amewaambia. Bwana asifiwe.
Amen.
Waamuzi, Judges chapter 6 kuanzia verse 1. Kile msomaji alikuwa anatafuta hapo. Amepata? Kama amepata sema amina. Au nini?
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele ya macho ya Bwana. Bwana akawaita mbele za macho ya Bwana. Bwana akawaita mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7.
Umeenda haraka, my daughter. Bwana akawatia, sio akawaita.
Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7.
Yes. Tuendelee.
Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo, na hayo mapango na hizo ngome.
Twende mpaka verse 6.
Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi. Wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu. Nao waliingia katika hiyo nchi ili kuharibu. Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani.
Amina, amina.
Amen.
Hapa neno la Bwana linasema kwamba wana wa Israeli waliteswa sana, walipigwa sana, kila kitu walichokuwa nacho kikaharibika. Tunaambiwa mpaka mifugo, kwa maana nyingine mpaka biashara, mpaka kazi, mpaka afya, chochote, baraka zote ambazo Mungu alikuwa amewapatia. Wakati ambapo walienda kinyume na sauti ya Mungu, Mungu akaruhusu Midiani wawapige, maadui wawapige, wakateseka, wakateseka, maisha yakawa ni mabaya. Ikafika wakati mpaka wakajua sasa Mungu amewaacha. Kumbuka tunajifunza kuhusu madhara ya kuisikia sauti ya Mungu na kutokuitii. Hasa sikiliza, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele.
Maovu haikuwa ni sehemu ya maisha yao. Maana kuna sheria ambayo ya Mungu alikuwa anatembea nayo. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Miaka 7 Mungu amewaweka kwenye mikono ya maadui zao wawatese, wawaonee. Maji kama ni ugonjwa miaka 7, kama ni TB miaka 7, kama ni kichwa miaka 7, kama ni tumbo miaka 7. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Wakaweka kwenye mikono ya adui zao ili wawatese, yaani Mungu akawaacha. Sababu nini? Hawakufanya kama vile ambavyo Mungu aliwaagiza wafanye. Waliambiwa wasitende maovu, lakini wakageuka, wakamwacha Mungu, wakatenda maovu, na Mungu akaruhusu nini? Tena pia akaweka mikono mwa maadui zao wawatese wa Midiani. Hayo mapepo, magonjwa ya kutisha, majini, wachawi, waganga. Bwana asifiwe. Unapoishi katika maisha sio kumpendeza Mungu au unapomwacha Mungu, unakosa kufanya kile ambacho Mungu anataka ufanye. Mungu anaruhusu maadui wakupige. Unaweza ukashangaa ulikuwa na biashara inaharibika, ulikuwa umeandikwa kazi unafutwa kazi, ulikuwa umeoa ndoa inaharibika, ulikuwa sio mgonjwa, magonjwa yanaanza kukupiga kwa sababu umekataa kuitii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Shida ni umekataa, umesikia, umekataa kuitii sauti ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Wakajitengenezea ngome na mashimo mahali pa kujificha. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, sikiliza, walipanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao. Wamepanda mashamba, wanatarajia watavuna mazao, yatakuwa sawa, yatanawiri, yatapendeza, yatatoa mazao. Wakapanga malango juu yao na kuyaharibu. Wamidiani wakapanga malango juu yao, wakaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Maadui wakachukua baraka zao zote, wakaacha wakiwa hawana chochote. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Wakawacha hawana chochote. Mistake ni nini? Kutokuitii sauti ya Mungu, kutokufanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema, kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Kaingia kwenye nchi ili kuiharibu, na ili Mungu aliruhusu tu kwa sababu ya wao kuto nini? Kuitii sauti ya Mungu. Israeli waliteswa sana kwa sababu yani Wamidiani nao wana wa Israeli wakamlilia Mungu, waliteseka sana sababu ya Midiani. Hasara au madhara ambayo mtu ambaye anamjua Mungu ameokoka, mtu ambaye Mungu anampa maelekezo, mtu ambaye anatakiwa kuongozwa na Mungu, anapomwacha Mungu au anapoacha kufanya kile ambacho Mungu anataka akifanye. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema Mungu akawaacha wapigwe na maadui zao. Verse 7. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana je, Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwe katika kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa. Sikiliza. Kumbuka hawa wametolewa Misri kwenye nyumba ya utumwa, wakati ambapo waliteswa kule Misri, wakalia, Mungu akatuma Musa na Haruni, atolewa kule Misri.
Wanaletwa sasa kwenye baraka zao kule wapi? Kanaani. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanafika wanasahau kile ambacho Mungu aliwafanyia kule Misri alipowaokoa kwenye utumwa ule. Wanamgeuka Mungu, wanaacha kufanya mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu. Mungu anawakumbusha kwamba kumbuka nilivyowatoa kule Misri mlikokuwa mnalia na kuteseka. Mbona mmegeuka tena mkaniacha? Mbona mmekataa kusikia sauti yangu? Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya. Na nilipowatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea, nami naliwafukuza watoke mbele zenu, nami naliwapa ninyi nchi yao.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo ulikuwa haujaokoka, ulikuwa kwenye utumwa wa dhambi, kwenye ulevi, kwenye ukahaba. Waganga walikuonea, wachawi walikuonea, mapepo yalikuonea, mizimu ilikuonea, magonjwa ya kila aina yalikuonea, magonjwa ambayo hayana dawa yalikutesa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Shetani alikutumikisha mkamisi kati ambapo haujaokoka. Kuna maisha uliyoishi ambapo shetani alikuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote anachotaka juu ya maisha yako. Ndio maana ulitembea katika mateso, na ndio hayo mateso yalisababisha ukakimbilia kwa Yesu. Haleluya.
Amina.
Ndio yalisababisha ukaokoka. Na baada ya kuokoka, Mungu akaweka sheria. Kama mtu ameokoka, hatakiwi kuwa mlevi tena, hatakiwi kuwa mchawi tena, hatakiwi kuwa mganga tena, hatakiwi kuabudu mizimu tena ya kwao, hatakiwi kuabudu mila tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Hataki kuabudu tena miungu ya kwao. Haleluya.
Amina.
Ndio kumbuka kwa kutoka kule Misri kwenye nyumba ya utumwa. Shetani alikutumikisha. Ulikuwa unafanya ukahaba, hauko unataka. Ulikuwa unaiba kama mimi, hauko unataka. Nenda kwa waganga, pengine ulipelekwa na wazazi wako kama mimi nilipelekwa huko. Sikutaka. Shetani alitutumikisha. Shetani alitutumikisha, alitubebesha mizigo. Tulikuwa kwenye mateso mpaka tukafika mwisho. Magonjwa yamekutesa, umaskini umekutesa, waganga wamekutesa, wa kwenu, wachawi wamekutesa, umelia, umelia, umehangaika. Kamwambia Mungu, nimeteseka kutosha. Sasa Mungu anakutoa kwenye huo utumwa, kwenye huo utumwa, kwenye huo utumwa, kwenye ukahaba na ulevi na ulikuwa unalala mpaka asubuhi. Ulikuwa unatembea na wanawake wa kila aina. Kama sisi wengine tulikuwa tunaenda kwenye tunanunua, maana kuna baa wanajipanga kama 100, unaenda unachagua kama mtu anachagua nyanya sokoni. Huo ni utumwa. Maana ukitoka huko ni magonjwa ya kutisha. Kama tunaugua magonjwa mengine. Kulikuwa na daktari mmoja pale Isiri, alikuwa anaitwa Wasiwasi. Ukienda kwake ameshajua kila kitu, anakuambia tu inatoa chafu, inatoa chafu. Kikamu unapewa dawa na sindano unaenda. Haleluya. Naongea kuhusu kwenye utumwa wa dhambi, kwa sababu Mungu alitutoa huko kwenye mateso hayo. Kwenye mateso hayo. Wengine tulionewa na waganga. Wewe unajua wachawi wa kule kule vile walivyo. Walitutesa, hawakutaka tufanikiwe. Wengine hata kumaliza primary ilikuwa ni mbinde. Kumaliza sekondari ilikuwa ni mbinde. Mbinde maana yake ulimaliza kwa shida shida, maana yake wachawi hawataki usonge. Darasa tulikuwa tunasoma standard 7, tulikuwa tunakaa na dada mmoja ambaye mamake alikuwa ni mchawi sana. Yule dada alikuwa anakuja shuleni mpaka na vidole vya watu. Haleluya. Dada siku hizi ameokoka. Akisikia hii kitu, huu ujumbe, akisikia ameokoka sasa hivi, nashukuru Mungu ameokoka. Kwa anakuja mpaka na vidole. Mamake ni mchawi. Ili afaulu. Wewe unasoma kwa bidii lakini wapi? Haleluya. Huna Mungu, shetani anakupiga 10-0. Haleluya. Mungu anakuambia kumbuka huko nilikokutoa kwenye uganga na uchawi, kwenye ushirikina huko, kwenye mizimu huko, kwenye mitabiko huko, kwenye magonjwa ya kutisha. Wengine tulikuwa miaka 7 nikalala miaka 6 nikalala KCMC miaka 6. Miezi 6, miezi 6 hapo. Natembea na wheelchair miezi 6. Nikaenda nikaugua miaka 7. Mingine baada ya kutoka hospitalini nimeugua miezi 6. Nakuja nyumbani ugonjwa unakuja kitu kingine cha ajabu. Nimepelekwa kwa waganga mpaka nikatolewa mapeni na mchanga kwenye mguu. Nikaugua miaka 7 kwenye utumwa. Haleluya.
Kwenye utumwa. Mungu anakukumbusha mahali alipokutoa, na anawaambia wana wa Israeli, mnakumbuka kule Misri vile mlivyoteswa na Farao, mkalia, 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 nikawakumbuka nikawatoa huko. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
The Bible says, kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi naliwaleta ninyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea, nami naliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiite miungu ya Waamori ambao mwaketi katika nchi yao, lakini hamkuitii sauti yangu. Haleluya.
Amen.
Bwana, nitakushangaa sana. Haleluya. Kama unasema umeokoka lakini bado ni mtu ambaye unakumbuka mahali ulikotoka kwenye dini yako, unataka kurudi huko. Haleluya. Dini ambayo haina wokovu. Nataka kurudi maisha yale ambayo uliyokuwa kabla hujaokoka. Nataka kuendelea kula kukunywa ukijificha kidogo kidogo. Kama ni sigara unavuta ukijificha. Kama ni bangi unavuta ukijificha. Bwana asifiwe. Kama ni uzinzi unafanya ukijificha, juu mchungaji haoni, wazee wa kanisa waoni. Haleluya. Huko Misri. Bwana asifiwe. Yesu anasema mnakumbuka nilikowatoa kule Misri kwenye utumwa, lakini hamkuitii sauti yangu, hamkuitii sauti yangu, hamkuitii sauti yangu. Bwana anasema haleluya. Bwana asifiwe. Mimi sijui mahali Mungu alikutoa. Mimi nimeshakwambia mahali Mungu alinitoa, lakini kumbuka kabla uokoke ulikuwa kwenye utumwa. Ulikuwa kwenye utumwa. Sikana kwenye uchawi ulikuwa, sijui. Sikana kwenye uganga ulikuwa, kwenye ulevi, sijui. Lakini unajua mahali ambapo Mungu alikutoa kwenye huo utumwa. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Hebu tuangalie kile kitabu cha Samueli. Muone Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza chapter 15 kuanzia verse 1. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuanzia chapter verse 1, 15 kuanzia verse 1.
Amen. Nitasoma. Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti ya maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia mioyoni mwangu mambo hayo Amaleki aliyowatendea Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanaume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu, akawahesabu huko Telaimu, askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikia mji wa Amaleki, akauvizia bondeni. Sauli akawaambia, wawekeni haya, enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije wana wa Israeli
Nisije nikawaangamiza
nisije nikawaangamiza ninyi Pamoja nao, maana mliowatendea wana wa Israeli mema waliopanda kutoka Misri.
pamoja nao.
Basi hao wawekeni wakaondoke. Wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokubali Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yu hai, akamwangamiza hao watu wote kwa upanga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza hii hapa, Sauli anatumwa kwenda kuangamiza Waamaleki.
Maanake Waamaleki wamekuwa wameonea Waisraeli. Bwana asifiwe. Na Mungu, kwa sababu Israeli ni watu wake, anamtuma sasa Sauli kwenda kuwapiga Waamaleki. Bwana asifiwe. Anamwambiaje? Nenda piga, angamiza, uwa chochote utakachoona, hata kama ni mfalme, hata kama ni ng'ombe, ni mbuzi, ni watu, angamiza. Bwana asifiwe.
Amina.
Usiache nini? Usiache chochote. Hii ni amri imetoka kwa Mungu. Haleluya.
Amina.
Hii ni amri imetoka kwa Mungu ya kwamba nenda, angamiza, maliza, usibakishe chochote. Haleluya.
Amen.
Lakini Sauli huyu ambaye kabisa ndio alikuwa kwenye shida, wana Israeli wako kwenye shida, wameonewa na wamepigwa na Waamaleki, wanataka wawe huru wa Israeli. Angalia sasa, Sauli anatumwa, badala aende kama vile ambavyo Mungu amemwagiza, aende angamize Waamaleki mpaka wanyama mpaka mfalme, yeye anaenda anabakisha. Bwana anaenda anabakisha, kutokuitii sauti ya Bwana. Acha nikusomee pale vizuri. Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana. Nani anaambiwa? Sauli. Sikiliza sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeatia moyoni mwangu mambo hayo ya Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Haleluya! Walipotoka Misri, Waamaleki waliwapinga. Haleluya! Hakutaka waendelee njiani. Basi sasa enda ukawapige. Sauli anaambiwa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo. Haleluya!
Amina.
Nenda ukapige ukaharibu vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke. Amri ya Bwana hii. Mtoto naye anyonyaye, hata yule anayenyonya, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda, angamiza. Mungu amemwambia. Haleluya! Sio mwanadamu, Mungu amemwambia. Verse 4, ndipo Sauli akawaita watu, akawahesabu huko Telaimu askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli ameita kusanyiko la watu waende vitani. Sauli akaufikiria mji wa Amaleki, amefika na Amaleki, akauvizia bondeni. Sauli aliyetumwa angamiza kila kitu. Sauli akawaambia Wakeni, haya enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, na nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatenda wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Hao kuna watu waliwasaidia wakati ambapo walitoka Misri. Hao Mungu hakuwa na haja nao waangamie. Ndipo Sauli akawaambia, ondokeni msije mkaangamia pamoja na Waamaleki. Bwana asifiwe. Kumbuka pointi hapa ni kwamba kuisikia sauti ya Mungu na kutokuitii. Hapa Sauli amesikia sauti ya Mungu. Sasa tunaangalia aliitii ama hakuitii na nini kilichotokea. Bwana asifiwe. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri, amewapiga Waamaleki. Akamkamata Agagi ambaye ni mfalme. Kumbuka ameambiwa auwe angamize mpaka mfalme, lakini akakamata mfalme wa Amaleki yu hai. Aliambiwa angamize. Sasa amekamata yu hai. Akawaangamiza hao watu wote kwa upanga, lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai. Kosa moja. Haleluya. Kosa amemwacha mfalme akiwa hai. Na katika kondoo, sikiliza, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Sikiliza, walikuwa wanaangalia vile ambavyo haviko sawa, vile vibovu havifai, wanaangamiza.
Ng'ombe na kondoo na nini, wakabakisha wale wanyama wazuri. Na Mungu alikuwa amemwambia kwamba angamiza, haribu, usiache chochote, hata mfalme angamiza. Angalia Sauli anakosa kutii maagizo ya Bwana, kile ambacho Mungu amemtuma. Bwana asifiwe. Haleluya. Anakosa kutii sauti ya Bwana aliyesema naye, maliza kila kitu, usibakishe, usione huruma, mpaka watoto wachanga wanaonyonya angamiza. Lakini angalia, ameenda amekamata mfalme, amemwacha hai. Ameangalia wanyama wamenona na mbuzi na kondoo, ameacha hai. Anaua tu wale ambao ni vitu vibovu, havina maana. Ndivyo alivyokuwa anaua. Sauli amekosa kuitii sauti ya Bwana. Verse 10, sikiliza. Ndipo neno la Bwana likamjia Sauli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Sikiliza, mpaka Mungu anajuta kwa nini alimchagua Sauli, anajuta. Bwana asifiwe. Anamtuma, anamwambia Samueli, anapata hii habari. Mungu anajuta kwa nini amemchagua Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, kama wana wa Mungu, kama watoto wa Mungu, kuna maisha ambayo Mungu anataka tuishi kama watoto wake, maisha ya kumpendeza na kumtumikia na kufuata maagizo yake. Haleluya. Haijalishi ni Mungu amesema, ni wakati mgumu ama sio mgumu, wakati mgumu ni wakati unaofaa ama wakati usiofaa, kama watoto wa Mungu. Kumbuka sisi ni watoto wa Mungu, na kile ambacho tunakifanya wakati huu tunafanya kama vile ambavyo Mungu anatupa direction ya kufanya, kama maagizo yake yanavyosema. Haleluya. Mungu atusaidie sana mpendwa, isije ikafika wakati ambapo Mungu atajuta kwa nini akakuokoa. Mungu atajuta kwa nini akakupa huduma. Mungu atajuta kwa nini akakuchagua. Isije ikafika wakati kama huo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen yako ikuwe kubwa.
Amen.
Sikiliza, Mungu anajuta kwa nini akamchagua Sauli. Amemtuma, nenda angamiza, maliza, usiache chochote. Hata kama ni kizuri kinapendeza, hata kama ni mfalme, usiache, nimekutuma mimi. Haijalishi kama hiyo huduma ina changamoto ama haina, Mungu kakutuma, Mungu kakuita. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haijalishi huduma ina changamoto, haijalishi huduma ina makwazo. Bwana ndiye aliyekuokoa. Kazi unayofanya ni ya Mungu, si ya mtu unafanya. Haleluya. Bwana asifiwe. Isifike mahali Mungu akajuta kwa nini akakuokoa. Mungu akajuta kwa nini akakuchagua. Temo anafanya sehemu yake, Debi anafanya sehemu yake, kila mtu afanya sehemu yake. Wote tumeitwa na Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amina.
Wote tumeitwa na Mungu. Kila mtu aitendee haki ile ofisi ambayo Mungu alimpatia, aitumikie. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu ndiye kakuita, Mungu ndiye kakuokoa, Mungu ndiye kakupa huduma, Mungu ndiye aliyekuchagua. Bwana asifiwe. Anamtuma Sauli, nenda angamiza, maliza. Anabakisha vilivyonona. Hiyo huduma ina makwazo. Huyo mchungaji amenikwaza, au washirika amenikwaza. Hiyo huduma hatuendi, hatusongi. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amina.
Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mungu anakujua wewe ni nani. Mungu anakujua, anajua mwanzo wako, anajua mwisho wako. Mungu akajuta, ninajuta kwa nini nimemchagua Sauli? Maana nimemwambia aende angamize, amalize kila kitu. Yeye ameacha vilivyonona, ameacha mpaka mfalme. Mungu akajuta. Haleluya. Imagine Mungu anajuta kwa ajili ya mtu. Nini kitakachotokea? Mungu anajuta kwa ajili ya mtu. Mungu akijuta utashangaa. Unapigwa na magonjwa, Unapigwa na umaskini, unakosa amani nyumbani, amani kwenye ndoa inakosekana, unafukuzwa kazi, unatafuta kazi ya upati, maisha inaharibika, afya inaharibika. Mungu amejuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbuka mimi ndiye niliyekuteua, najuta kumchagua Sauli. Wewe umeitwa na Mungu, umechaguliwa na Mungu, wewe ni chombo cha Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na Mungu anakuangalia, anakuoshi. Je, unafanya niliyokutuma ama unaasi kama Sauli? Unaitendea huduma aliyokupa? Kama ni mhubiri, hubiri kama utahubiri tena. Kama ni mwimbaji, imba kama utaimba tena. Kama ni mshuhudiaji, mwinjilisti, shuhudia, injilisha kama utainjilisha tena. Kama ni mtoaji, toa kama utatoa tena. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kile unachokifanya kwa ajili ya Mungu, fanya kama utafanya tena. Maana unamfanyia Mungu, ni maagizo ya Mungu unafanya, sio mwanadamu unafanyia. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka Mungu ndiye aliyekuita, Mungu ndiye aliyekupa huduma. Sema nimemtuma aangamize wote, lakini yeye najuta amechagua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema kwamba Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli analia kwa sababu ya kile ambacho Sauli amekifanya. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka, akapita, akateremkia Gilgali. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Sikiliza uongo. Haleluya.
Amen.
Sauli anamwambia Samueli, ubarikiwe sana, nimeitimiza kazi ambayo Mungu alinituma. Amesahau kwamba hakufanya kama vile ambavyo Mungu alimtuma. Hapo anadanganya tayari. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mpendwa hujaonekana? Nilikuwa na problem A, B, C, D, E. Haleluya. Kumbuka udanganyi mchungaji, unadanganya Mungu aliyekuita. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mbona upatikani? Mbona uonekani? Ulienda wapi? Haleluya. Nilikuwa A, B, C, D, E, C. Hakikisha ilikuwa hivyo. Bwana asifiwe. Sauli anamwambia Samuel, ubarikiwe sana, nimemaliza kazi ambayo Mungu alinituma. Kumbe kazi hajamaliza, hakumaliza, hakufanya vizuri. Kuna vitu amebakisha, aliambiwa amalize, angamize. Kuna vitu amebakisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Samueli akasema, maana yake nini? Sikiliza. Samueli akamwambia Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimetimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaosikia? Samueli ashasikia maneno huko kumeharibika. Mbona asikia milio ya ng'ombe na kondoo zimetoka wapi? Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki. Sikiliza, wamewaleta. Yeye anajifanya hahusiki kabisa. Sauli anajifanya hahusiki. Na yeye alikuwa na amri ya kusema mwache ama mchukue. Kila anasema wamewaleta nani? Lile jeshi alilokuwa nalo. Kwa amri ya nani? Sio kwa amri yake, ni kwa amri yake. Bwana asifiwe. Sauli akasema wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri. Acha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, na waliosalia tumewaangamiza kabisa. Haleluya. Bwana asifiwe. Eti waliacha ili waje watoe dhabihu, waje watoe dhabihu, kitu ambacho Mungu hakutaka, hakuwatuma. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakuambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya, sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Yaani maana Mungu hakukuinua. Kuna wakati ulikuwa ni mdogo, lakini Mungu amekuinua, amekuweka juu, amekufanikisha. Bwana asifiwe.
Hukufanywa kuwa kichwa na kabila za Israeli, naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukawaangamize kabisa wana wa Amaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Wana wa Amaleki walikuwa ni wenye dhambi, na ametuma pigane nao mpaka waangamie. Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, Samueli anamwambia, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Haleluya. Samueli anamwambia kwamba kutii ni bora kuliko mafuta, afadhali angetii kuliko sadaka anataka kwenda kutoa, na sio kwamba ameelekezwa na Mungu kwenda kuzitoa. Bwana asifiwe. Yaani ona kana kwamba akienda kutoa atampendeza Mungu, Mungu atafurahia, lakini Mungu anapenda mtu ambaye ni mtiifu, anapenda utiifu kuliko hata sadaka tunazozitoa. Haleluya. Bwana asifiwe. Yesu, makofi mazuri. Haleluya. Sema Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana. Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni dhambi, ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Haleluya. Mungu akamkataa nani? Sauli toka siku ile ambapo aligeuka maagizo ya Bwana. Hakufanya kile ambacho Bwana alimtuma. Mungu akamtoa kwenye ufalme. Bwana asifiwe. Madhara na hasara ya kutokuitii sauti ya Bwana. Haleluya. Madhara ya kutokuitii, na wengi tumekuwa kwenye shida hiyo, watu wa Mungu. Tumekuwa na matatizo. Wakati mwingine hatuko tayari kufanya kile ambacho Mungu anataka tufanye, kwa sababu wakati mwingine tunakutana na hali ngumu katika zile huduma zetu na maisha yetu, na hizo hali ngumu zinasababisha sisi wenyewe tuache kufanya mapenzi ya Mungu au tuache kuitii sauti ya Bwana. Lakini Bwana anaangalia mtu mmoja ambaye ni mtiifu ili aweze kumuinua na kumbariki zaidi na zaidi. Haleluya. Sauli alifanya mfalme favor, akatumwa, lakini hakufanya kile ambacho Mungu alimtuma akakifanye. Hakukifanya. Ndiposa Mungu sasa amemkataa kama mfalme. Isifike wakati Mungu ajute kwa ajili yako akukatae. Maana Mungu anaweza kukataa ukatembea na experience tu kwamba umeokoka, lakini Mungu alishakuacha. Ndio maana hata wale ambao manabii wa uongo hawana Mungu ndani yao, lakini bado wanafanya ishara na miujiza. Matthew chapter 24 verse 24. Hallelujah. Kama Wakristo wengi na manabii wa uongo wanafanya ishara na miujiza, lakini hawana Mungu ni ndani yao, ni waongo. Mungu alishawaacha. Tamani sana Mungu asije akakuacha au akajuta kwa ajili yako. Maanake mapenzi ya Mungu ni aone kwamba sisi tunafanya kama vile ambavyo anataka tuweze kufanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu mwingine ni yule anaitwa Yona. Yona naye anatumwa Ninawi akahubiri Injili. Haleluya. Nataka kunisomea hiyo Yona moja kuanzia moja pale verse 1. Nani? Yona anatumwa Ninawi. Aenda akahubiri Injili. Mungu ameona Ninawi kabisa imeharibika. Bwana asifiwe. Msomaji umefika? Bwana asifiwe. Madhara ya kutokuitii sauti ya Mungu. Sasa Yona moja kuanzia moja. Uende mpaka mahali nakwambia soma, tukienda mpaka mwisho ni sawa. Hiyo basi yote inaongea kuhusu Yona.
Nitasoma. Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, Ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akakimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemka hata Yafa, akaona merekebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merekebu aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merekebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, lakini mtu akamwomba Mungu wake, kila mtu akamwomba Mungu wake. Nao wakatupa baharini sehemu iliyokuwa merekebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za merekebu, ndani ya merekebu, akajilaza akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini? Ewe ulalaye usingizi, amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura, mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani? Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie, wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, ni nchi ipi? Na u mtu wa kabila gani? Akamwambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu, aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akamwambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia. Kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Lakini wale watu wakavuka makasia kwa nguvu, wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia sana. Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilizie kwa ajili ya damu isiyo ya hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyotenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki, ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3, mchana na usiku.
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, mtu mwingine ndio huyo Yona sasa. Yona anatumwa aende Ninawi akahubiri Injili. Lakini Yona hataki kwenda Ninawi. Akatoroka kimbilio wapi? Tarshishi. Imagine anaenda kusababisha shida kwa watu wengine. Bwana asifiwe. Na kuingia kwenye meli anasababisha matatizo. Meli mpaka inaanza kuyumba, inaanza kuyumba. Anaenda kujificha chini. Lakini bado meli inayumba mpaka wanamfuata kule, wanamuuliza wewe ni nani? Umetoka wapi? Mpaka anajitambulisha kwamba mimi ni mtu wa Mungu. Haleluya. Na alijua shida yake nini? Shida yake alijua kwamba amemkosea Mungu. Maanake amekataa kuitii sauti ya Mungu, ndiposa anakimbia. Maanake Mungu alimtuma akahubiri Injili mpaka ashuhudie watu. Maanake Ninawi ilikuwa imeharibika, watu wanataka kuangamia, awapeleke habari za toba. Imagine Yona anakimbia aende Tarshishi, maanake ni kama hapo anataka watu wa Ninawi waokoke, lakini imagine Mungu anasababisha shida kwa Yona. Haleluya. Mungu anasababisha shida kwa Yona mpaka meli inataka kuzama. Bwana asifiwe.
Meli inataka kuzama, watu waangamie, anaenda kujificha mpaka anamfuata huko. Haleluya! Wanamtoa kwenye meli, wanamtupa kwenye bahari, lakini Mungu bado ako na yeye tu. Anachukua samaki inameza Yona mpaka impeleke mahali ambapo Mungu alikuwa anataka afike. Bwana asifiwe. Haleluya. Hasara ya kukataa kuitii sauti ya Mungu. Haleluya. Na watu wengi mambo yao yamedelay, yamechelewa kufika kwa sababu ya kukataa kuitii sauti ya Bwana. Wengine wamesababisha shida hata kwenye huduma zingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Na unaweza ukapokea mtu kabisa, ukapokea mtu kabisa, ukaona mtu ni perfect kabisa, ni mtumishi mzuri kabisa, na kumbe kuna mahali ametoroka, mahali ambapo Mungu alikuwa amemweka hapa atumike hapo, lakini alipoona mambo hayaendi anatoroka, anakimbia mahali pengine. Unapompokea inakuwa ni shida kwa ile huduma yako, inaleta msukosuko, badala ya huduma iendelee, inaendelea kuyumba. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna kitu tunajifunza hapo kwamba Mungu anapokutuma mahali, ile sauti umesikia, itendee haki, fanya kama vile ambavyo Mungu alivyokutuma. Maanake usipofanya kama alivyokutuma, kuna mambo ambayo yatasababisha kwenye maisha yako. Aidha hata kifo anaweza kusababisha, hasara anaweza kusababisha, mateso anaweza kusababisha, ili mpaka ukumbuke, mpaka ukumbuke, mpaka aweze kutimiza kile ambacho alikuwa anataka kutimiza na wewe. Kwa hiyo mpendwa, nikwambie kitu kimoja, tamani sana kuwa mwaminifu kwa Mungu. Tamani sana kujua Mungu anataka ufanye nini. Tamani sana kufanya kama vile ambavyo Mungu anataka ufanye. Jitambue wewe ni nani mahali ulipo. Wewe ni nani katika ufalme wa mbinguni? Wewe ni nani kama mtoto wa Mungu? Bwana asifiwe. Haleluya. Jitambue ni nani kama mtoto wa Mungu. Jitambue Mungu anataka nini kwako. Jitambue Mungu amekuweka kwenye nafasi gani, ili uweze kusimama kwa nafasi ambayo Mungu amekuweka, ili isije kama matatizo kwako. Bwana asifiwe. Yawezekana unataka utamani kuwa mtu mkubwa, lakini bado Mungu akikuangalia anaona kwamba bado haujafika wakati wa kuwa mtu mkubwa. Anataka kuinua pole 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 pole, anakuanzia chini, lakini unaona pale chini hapafai, unataka uinuke vile unavyotaka wewe, badala uinuke unakuta unashuka. Bwana asifiwe. Haleluya. Unakuta unadelay kwenye mambo yako. Unataka ufike mahali fulani, lakini Mungu hajataka ufike hapo. Unataka, lakini Mungu hajataka uwe vile ambavyo unataka wewe. Ila Mungu anataka uwe vile ambavyo anataka yeye. Atakachokusaidia ni wewe kujitambua wewe ni nani katika ufalme wa Mungu. Wewe ni nani na Mungu anataka nini kwako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kumbuka kwamba sisi ni watoto wa Mungu, ni wana wa Mungu, na Mungu ametuita kwa makusudi. Haleluya. Ametuita kwa mpango fulani, ametuita kuna kitu anataka tufanye. Sisi ni watoto wake, sisi ni watumishi, na kila mtu ambaye Mungu amemuita kuna kitu ambacho ameweka ndani yake Mungu cha kumtumikia yeye. Bwana asifiwe. Haleluya. Kila aliyeokoka kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake cha kumtumikia yeye, cha kumpa yeye utukufu. Shida wakati ambapo tunakosa kujitambua. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Tunapojitambua na kufanya mapenzi ya Mungu, tunamwona Mungu akitufanikisha. Tumeona Sauli, Mungu alijuta kwa sababu hakufanya vile ambavyo alikuwa amemtuma akafanye. Yona naye ndio huyu amepata shida, amesababisha msukosuko kwenye bahari. Bwana asifiwe. Watu wanataka kuangamia nini? Kwa kutokuitii sauti ya Bwana. Haleluya. Mpendwa, sauti ya Mungu ni ya maana sana kwenye maisha yako. Sauti ya Mungu ni ya maana sana kwenye maisha yako. Kuwa careful sana wakati ambapo unajua kwamba Mungu amesema na wewe, anataka ufanye jambo na utakapo acha usipolifanya linaweza kuleta madhara kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Mungu ameita watu kwa njia tofauti, kwa sehemu tofauti, kwa viwango tofauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa viwango tofauti. Yawezekana mahali ulipo unaona kama hujatoshea hapo. Haujatoshea hapo. Mungu ametaka uwe hapo. Haleluya. Ndio maana uko hapo. Mungu angekuwa hataki uwe hapo, usingefika hapo. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na Mungu anapotaka uwe hapo, kuna mahali ambapo Ufike, lakini hautafika kama atakuja pale akukute haupo. Bwana asifiwe. Haleluya. Hautafika mahali ambapo Mungu anataka ufike kama hatakuja kukuta mahali ambapo alikuweka ukae hapo, ndio aje akuinua ukiwa hapo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana wana wa Mungu. Mungu atusaidie sana mtu ambaye unasikia sauti mahali ulipo jioni ya leo, pale nyumbani, pale njiani, inawezekana ulikuwa kwenye huduma ikafika mahali ukakwazika, ukawacha. Haleluya. Mungu alikusudia upitie hayo yote ili uweze kukomaa, ufikie kile ambacho yeye Mungu mwenyewe anataka ufike. Bwana asifiwe. Hata ukiona wale ambao wamefika juu, kuna mahali walianzia. Haleluya. Kuna mahali walianza chini, hawakuanza siku moja na kufika na siku hiyo moja. Walianza chini, wengine miaka kadhaa ndio wakafika mahali wamefika. Haleluya. Na wewe mpendwa, kaa kwenye mkao wa kutamani sana kupata mwelekeo wa kiungu ambao utakufikisha mahali ambapo Mungu anataka ufike. Bwana asifiwe. Haleluya. Kaa kwenye mkao wa kumngojea Mungu na kumtafakari Mungu na kumtaka sana ili akuelekeze ni wapi anataka uweze kufika. Haleluya. Uwe mwaminifu, uwe mtiifu, uwe msikivu, uwe msikivu na umpende, na umpende, na uwe ni mtu ambaye unaweza kuongea naye. E Mungu, unataka nifanye nini? E Mungu, nataka niende wapi? E Mungu, mimi ni nani? Bwana asifiwe. Haleluya. Na unapojitambua na unapokuwa karibu na Mungu, unapotaka kusikia kutoka kwake, unapotaka yeye akuelekeze, yeye ni mwaminifu. Kama alimtuma Sauli, Sauli mwenyewe ndiye alikosea, hata wewe anaweza kukuelekeza. Kama alimtuma Yona, Yona mwenyewe ndiye alikosea, hata anaweza kukupa mwelekeo. Bwana asifiwe. Kitakachotusaidia ni wakati ambapo tunakuwa na ushirika naye, tunakuwa waaminifu kwake, tunakuwa watiifu, tunamsikia yeye, manake tunaongozwa. Yeye ndiye anayetuongoza, yeye ndiye anayetufundisha, yeye ndiye anayetusaidia, yeye ndiye anatuwezesha kufika mahali ambapo anataka tuweze kufika. Bwana asifiwe. Mpendwa, Mungu ni mwaminifu sana, na Mungu anatupenda sana, na Mungu anatujali sana. Hebu tuangalie kile kitabu Yona chapter 2 inasemaje? Inasema verse 1, ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki akasema, namlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Yona hakuwa mahali pazuri kwenye tumbo la samaki, hakuwa mahali pazuri, ilikuwa ni mateso. Imagine anaomba akiwa kwenye tumbo la samaki, kwenye mateso, kwenye uchungu, kwa sababu ya kukataa kutii sauti ya Mungu, anajipata kwenye shida. Sasa anaomba kwenye tumbo la samaki, ndani ya tumbo Mungu amemweka kibano, punishment. Haleluya, Bwana asifiwe. Madhara ya kukataa kutii sauti ya Mungu. Kwenye tumbo la samaki Yona aliomba mpaka Mungu akamwelekeza, akampa nafasi tena, akarudi, akaenda kufanya kazi ile ambayo alikuwa amekataa kuifanya. Kumaanisha hapa katikati pote alikuwa amedelay, alikuwa amechelewa, hakufika kwa wakati unaofaa, alichelewesha. Hata mpendwa, unaweza ukachelewesha mambo yako kwa sababu nini? Ya kutokufanya kile ambacho Mungu anataka ufanye. Unaweza kuchelewesha mambo yako. Kufanya kwa Mungu kwako sio jambo gumu, unaweza kufanya, lakini anachoangalia kwako ili aweze kufanya ni uaminifu na utiifu wako kwake. Bwana asifiwe. Haleluya. Kile kitabu cha Zekaria chapter 7 verse 12. Zekaria 7:12 inasema, naam, walifanya mioyo yao kuwa kama Wasije wakaisikia sheria na maneno ya Bwana wa majeshi aliyoyapeleka kwa roho yake kwa mkono wa manabii wa kwanza, kwa sababu hiyo ghadhabu kuu ikatoka kwa Bwana wa majeshi. Walikataa, walikataa na walifanya mioyo yao kuwa migumu kama jiwe, ikawa migumu, hawasije wakaisikia sheria ya maneno ya Bwana wa majeshi aliyowapelekea kwa roho yake kwa mkono wa manabii wa kwanza. Kwa sababu hiyo ghadhabu kuu ikatoka kwa Bwana. Wakati walipokataa kusikia sheria ya Bwana, ghadhabu kuu ikatoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kutoka chapter 9, kwa karibu na kumaliza. Kutoka chapter 9, kumbuka kwamba tunajifunza madhara yanayotokana na kutokuitii sauti ya Mungu. Kutoka 9 verse 18. Wacha tutoke hapo tusome John chapter 10 verse 27. John 10:27. Yohana 10:27. Biblia inasema kwamba 10:27 inasema 27 inasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Yesu anasema kondoo zake, walio wake, wanaisikia sauti yake na wanamfuata. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi ni watoto wa Mungu na tunaitwa kondoo, na Mungu anataka tunapoisikia sauti yake tunaifuata. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana nyingine nini? Tunafanya mapenzi ya Mungu, tunakuwa watiifu, tunakuwa waaminifu, tunafanya kama vile ambavyo anataka. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie sana mpendwa, uweze kujitambua na kujielewa wewe ni nani kwa Mungu, ili Mungu anapotaka ufanye kile ambacho anataka ufanye, uweze kuwa mwaminifu na mtiifu kwake. Bwana asifiwe. Usiwe kama sababu ya Mungu kujuta, kwa nini akakuokoa, kwa nini akakupa huduma, kwa nini akakufanya vile ulivyo, kwa nini akakupa hiyo kazi, kwa nini akakupa hiyo biashara. Tumeitwa katika maeneo mbalimbali, wengine watumishi, wengine ni wanasiasa, wengine ni wafanya biashara. Kuwa mwaminifu katika sauti ambayo ulisikia, katika eneo ambalo ulilopo, katika huduma ambao ulioko. Kama ni kwenye biashara, Mungu alikuta kwa njia ya biashara, kuwa mwaminifu na kuwa mtiifu pale. Kama ni hapo kazini, kuwa mtiifu na mwaminifu pale. Kama ni kwenye huduma katika eneo lolote, kuwa mwaminifu pale. Tamani sana kuwa msikivu wa sauti ya Bwana na kuitii, ili Mungu akufurahie, uweze kuona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu anatupenda, Mungu wetu ni mwaminifu sana kama tukiwa waaminifu kwake. Na anasema kwamba hawezi akakupungukia wala hawezi akakuacha. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine mwanadamu ndio humwacha Mungu, lakini Mungu hawezi akamwacha mwanadamu. Hata wakumbushwa na mtumishi wa Bwana asubuhi kwamba kile kitabu cha Proverbs kile kinasema chapter 8 verse 17 ya kwamba anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mungu wetu anatupenda sana sana, isipokuwa wanadamu upendo wetu hatujamaanisha kwa Mungu. Ndio maana unakuta tunazikosa ahadi za Mungu kwenye maisha yetu, tunazikosa. Wana wa Israeli wanatolewa Misri, wanapelekwa mahali, wanaambiwa wapige, wamalize wale watu, wanaacha kutii sauti ya Bwana. Sauli the same, Yona hivyo hivyo. Lakini tunaona nini kilitendeka baada ya wao kutokuitii sauti ya Bwana? Walipata shida, walipata shida, hawakumaliza vizuri. Sauli anakataliwa kama mfalme.
Yona ndio anamezwa na samaki, anaomba akiwa kwenye tumbo la samaki. Madhara ambayo anampata mtu kwa kutokuitii sauti ya Mungu. Mungu atusaidie. Mimi na wewe tuwe watiifu, tuwe watiifu kusikia sauti ya Mungu na kuitendea haki, kuifanyia kazi. Bwana asifiwe. Tumpe Yesu makofi mazuri. Naomba uweze kusimama na miguu yako. Simama na miguu yako. Hebu mwamini tu Bwana. Inua mikono yako mbele za Bwana.